Ligi ya mabingwa inaendelea. Ligi ya mabingwa Afrika inaendelea ambapo mnyama Simba atamkaribisha Wydad Casablanca, mechi ambayo itapigwa kwa Mkapa. Sasa tuangalie takwimu ya hizi mechi mbili, ya hizi timu mbili. Tukianza na mwenyeji ambaye ni Simba, yeye katika mechi zake tano kashinda mechi tatu, kadraw moja na kaluzi moja. Mechi alioruzi ni mechi ya Raja 3-0 na mechi aliodraw ni mechi na Azam. Lakini mechi alizoshinda ni mechi ya Viper, Horoya na Yanga, hizo akiwa nyumbani. Kwa hiyo utakuja kuona hapo mnyama akiwa nyumbani matokeo anapata na kupambania maneno ni nyumbani kwake ni mkali kwa kifupi, anaweza akapata matokeo kwa sababu katika mechi tano kashinda tatu, kadraw moja, kaluzi moja, kwa maana na mwendelezo mzuri akiwa nyumbani. Tukimwangalia na Wydad, yeye katika mechi tano kashinda tatu, kadraw mbili, hajapoteza hata moja. Kampiga Petro Atletico de Luanda ya Angola, afa akadraw na AS Vita, akadraw na Raja Casablanca, hiyo ilikuwa ni dabi huko Morocco kutoka 2-2. Afu akaja akampiga huyo Tange, afu akaja akampiga na Union Toga. Hizo ni ligi kwenye ligi yao. Kwa utakuja kuona Wydad akiwa ugenini ni mwenyewe sio timu ya kubeza, kwa sababu ni timu kubwa hii, inaweza ikapata matokeo hata ugenini. Unacheki hapo mechi zake za ugenini tano, kashinda tatu, ka draw mbili. Haimaanishi kwamba haifungiki, inafungika, ila ni timu ambayo ikiwa ugenini inaweza ikacheza kiugenini. Yaani huyu ni mkubwa kwa kifupi, ikiwa ugenini anaweza kupata matokeo kama tulivyoona katika mechi zake tano, mechi tatu kapata matokeo. Kwa sio kumbeza, kwanza ni bingwa mtetezi wa hili kombe. Kwa tuseme kwamba Simba yeye ana mechi ngumu sana, sababu anacheza na mwamba. Kwa hiyo ni kumwombea ushindi ili aendeleze kupeperusha bendera Tanzania kama ilivyokuwa kawaida yake. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa mechi ya kimbinu kwa sababu Robertinho atakuwa kashaisoma Wydad na atakuwa na mpango kazi wa kuidhibiti na wapate matokeo. Hivi vivyo hivyo hata Wydad nao watakuwa wameisoma Simba, watakuwa na mpango kazi vile vile kwa kuhakikisha wanaiadhibu ikiwa hapa nyumbani kwao. Kwa hiyo mechi inaweza ikawa na magoli kulingana, itakuwa ni mechi ambayo ni ya one mistake one goal. Kwa atakayefanya makosa sana ndio huyo atakayeadhibiwa. Kwa Mungu aijalie Simba itoboe.